Wanasema nyumbani ni nyumbani. Hii leo Mdudu Online TV imeweza kufika katika kiwanja hiki cha Tanzanite kwa raha kilichopo katikati ya mji huu wa Babati na kuweza kushuhudia timu hii ya Fountain Gate katika eneo lake la Karai, kwa maana eneo la Kikaango ambapo baadhi ya timu zinakaangwa hapa, na tumeweza kuzungumza na msemaji wa timu hii ya Fountain Gate Issa Mbuzi akizungumzia ni namna gani timu hii ilivyoweza kupata tuzo ya mchezaji bora kwa mwezi huu wa Septemba.
Ni habari njema kwetu. Ni habari ambazo zinaonyesha wazi ya kwamba sisi ni timu bora, tuna wachezaji wazuri, tuna benchi bora la ufundi, lakini pia tuna mwalimu bora ambaye ameweza kuyatengeneza haya ambayo leo ametupa mafanikio. Lakini pia hayo ni matunda ambayo sisi tuliyapanda kama timu, lakini ni matunda ambayo Mohamed Muya Master Plan aliyapanda kuanzia kwenye pre-season ile ya wiki 6 mpaka kwenye michezo yote ya ligi, na haya yaliandaliwa na leo sasa ndo tumevuna matunda yake. Kwetu sisi sio story ya kushtushwa, lakini ingekuwa ni story ya kutushtua kama tusingetoa mchezaji bora wa mwezi Septemba na kama tusingetoa pia kocha bora wa mwezi Septemba, kwa sababu hapakuwa na kocha ambaye alikuwa anamzidi Mohamed Omar Muya Master Plan kwa kila ambacho alikifanya kwa mwezi huo, lakini hapakuwa na mshambuliaji ama mchezaji ambaye alikuwa amemzidi Selemani Mwalimu Gomez kwa kila ambacho amekifanya. Lakini hata mchezaji Edgar William ambaye aliingia kwenye fainali ile akiwa yeye pamoja na Faisal pamoja na Gomez, I mean Mwalimu, hapakuwa na wachezaji ambao waliwazidi hao watu. Kwa hiyo kwetu sisi inaonyesha kwamba ni mwanga wa mafanikio, na ninaamini hizi tuzo tutazichukua sana, kwa sababu ndio kwanza kumekucha, ndio kwanza tuko kwenye mchezo wa 7. Nafikiri kuna mambo mengi mazuri ambayo tunakwenda kuyafanya. Ukitazama trend ya matokeo ambayo tumeyapata, namna ambavyo tulikuwa tunazichukua tuzo kwenye mechi zote ambazo sisi tumecheza, nafikiri tulikuwa tunaandaliwa kuja kwenye hili eneo, lakini hata kuchukua pia tuzo ya uwanja bora ama meneja bora wa uwanja kupitia uwanja wetu wa nyumbani, haya yote ni maandalizi ambayo sisi kama team pamoja na management tumefanikisha hiki ambacho tumekipata.
Nini siri yake?
Siri ni kujituma, kujitambua, kuishi kwenye yale malengo, kuishi kwenye ile shabaha ambayo sisi tuliitengeneza, lakini kwenye kuamini kwamba sisi tunaweza kufanikiwa kwenye nyakati ambazo hakuna ambaye alikuwa anaamini kama tunaweza kufanikiwa. Leo Selemani Mwalimu anachukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi akiwa amechukua tuzo 3 za man of the match, timu ikiwa ina tuzo 6 za man of the match. Yani sisi mchezo pekee ambao tukuchukua tuzo ya mchezaji bora ni ile mechi dhidi ya Simba ambayo tunapoteza Dar es Salaam, lakini kuanzia pale mpaka mechi ya mwisho ambayo tumecheza Sokoine, sisi tumechukua tuzo za mchezaji bora. Kwa bado kuna karekodi kingine ambako wanahabari na waandishi wanatakiwa wakazungumze kwamba hakuna timu ambayo imechukua tuzo za man of the match 6 msimu huu, tena zikichukua mfululizo kama ambavyo Fountain Gate tumefanya. Kwa hiyo mengi mazuri yanakuja, na hii ni kodi ambayo sisi tunawapa wazungumze lugha moja ili waweze kuyafikia mafanikio ambayo sisi tuko nayo.
Mwalimu kwanza, kama yeye mwenyewe ukimwangalia Selemani Mwalimu ni kijana ambaye ana nidhamu, msikivu, ana upendo na wenzake, anashirikiana vizuri na wenzake. Lakini kingine naweza nikasema ushirikiano uliopo katika timu nzima. Hii timu Mwenyezi Mungu amejalia, yani wachezaji wote wanapendana, hawana makundi, wanasaidiana, wanajituma, wana nidhamu. Kwa hiyo hivyo vitu ukivichanganya kwa pamoja ndio vinatoa matunda kwa Selemani pia kufanya vizuri. Kama unavyoona jinsi anavyocheza na wenzake kiwanjani, ndio hivyo hivyo jinsi maisha yao wanavyoishi pamoja hata wakiwa kambini. Kama jinsi ulivyoniuliza kuhusu tuzo, ni kweli awali ya yote kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anatujalia uhai na mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya haya tunayoyafanya hapa. Ni jambo kubwa sana kwangu mimi, lakini ni jambo kubwa sana kwa timu yetu sisi kama Fountain Gate wote kwa pamoja. Kwa sababu nasema hivyo kivipi? Yaani haya mafanikio nimeyapata mimi, nimetajwa mimi, lakini kazi imefanywa na watu wengi. Nimekuwa ni kiongozi, naongoza technical bench, okay, natoa programs na waelekeza wenzangu tupite njia hii, tupite vile. Sasa hawa wenzangu wameipokea na kuitekeleza. Ni kazi ngumu sana katika ligi kuu kama hii hapa kuweza kutokea kuwa kocha bora wa mwezi. Kwa kweli ni kitu kama moja kimetokea kama vile surprise. Sikuwa na mategemeo.
Ukizingatia kwamba ndio nakuwa kocha mkuu kwa mara ya kwanza katika mimi ligi kuu, nimeshakuwa kocha mkuu kwenye championship. Kwa hiyo nimefika huku najua kuna majiant, kuna timu ziko kubwa zina wachezaji wakubwa, professional players kutoka nje, kuna makocha kutoka nje. Mimi nikijiangalia ni kocha mzawa sawa, okay, nashukuru na elimu ya kutosha, nina experience ya kufanya kazi muda mrefu, lakini sio kwenye ligi kuu. Alafu nikiangalia wachezaji nilionao, wengine walikuwa ndio muda kama vile unaelekea kama vile kuisha, wengine ndio vijana wanaanza kuchipukia. Kwa hiyo ukiona mpaka imetokea hivi, ni kweli tumefanya kazi kubwa sana, tumeumiza vichwa sana ili kuhakikisha timu iweze kumove kama jinsi inavyo move, ukizingatia pia hata hali yetu ya usajili tulikuwa tukianza mara ya kwanza, hata watu wengine walikuwa wanafikia hata kunikatisha tamaa hata mimi mwenyewe kwamba bwana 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 umekuja huko sio, naona vitu kama hivyo, lakini siku zote wanasema jitihada na pia kumuomba Mwenyezi Mungu. Hivyo inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia, tunashukuru. Cha mno nachoomba hawa wachezaji wangu wenzangu technical na utawala wetu tuendelee kupeana mshikamano, tuendelee kushirikiana, lakini pia hiyo chachu pia hata kwa makocha wenzangu wengine pia vile vile ambao wanaingia kwenye ligi nao pia wana nafasi ya kufanya vizuri. Pamoja tukiendelea kufanya vizuri, na maana ndio tunanyanyua ligi yetu. Wanasema ligi bora ya sita katika Afrika. Kwa hiyo sisi tukiendelea kupush kupambana na hao ambao ni majiant, na sisi tunaendelea kukua, tunakuza na wengine pia vile vile, na wengine wanapata mfano. Ni hicho tu kwa kweli, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.